Ulitunga mimba siku ya kwanza ukawa na uchungu? Hapana. Siku ya pili hapana. Siku ya tatu anayekaribia kuzaa huwa anahangaika, hawezi kutulia, ana selfie, darling sweetheart, na pushi hapa, haiwezekani. Kuna uchungu wa kupushi. Ukiona amsha amsha zinaanza kwako, ujue kuna jambo linataka kuzaliwa. Vita imekuja kwa sababu unataka kuzaa jambo. Hebu sema azaa, hebu sema azaa, sema nazaa. Yeyote aliye kinyume na uzao wako, anayeleta vita juu ya biashara, hebu sema apigwe, sema apigwe, sema apigwe kwa jina la Yesu. Joka anasubiri mtoto azaliwe, nasema sio wako kwa jina la Yesu. Kuna mtu umeona dalili kabisa za kupata, umeona dalili za kupenya, dalili za kuinuliwa, dalili za uchumba, ila yupo anayejipanga kumeza. Sio awamu hii, sio sahihi. Nasema sio majira haya. Kila jambo Mungu alifanya zuri kwa wakati wake, jambo kwa wakati wake limetimia, huduma imetimia, saa imetimia, majira yametimia, wakati wako umefika. Nami nakuagiza mbele za Bwana, njia ifunguke, milango ifunguke, biashara ifunguke. Penya kwa damu ya Yesu, penya kwa jina la Yesu, naachilia nguvu kwa jina la Yesu, upenye kwenye malango yao, penya kwenye mageti yao kwa jina la Yesu.